TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wapenzi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, karibu mara nyingine katika kufuatilia kipindi chako cha Nurul Islam ambacho kinachopita kunako TV Rais TV Nurul Islam TV, ambayo malengo yake ni kukuelekeza, malengo yake ni kukushauri, malengo yake ni kukufikisha kunako Uislamu uliokuwa sahihi na kunako historia iliyokuwa nzuri ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuwa pamoja na sisi mara kwa mara na kupata vipindi vyetu ni wewe kufuata ushauri utakayoelekezwa ili kila muda na kila siku uendelee kufuata vipindi vyetu vya Rais TV Nurul Islam. Mpendwa ndugu yetu Muislam uliyemwamini Allah tabaraka wa taala, na yule ambaye unayetaka kufuatilia kuufahamu Uislam na kumfahamu mtume wako vilivyo, kuwa mara kwa mara na sisi kunako madarasa yetu yanavyokwenda yanafuatana. Siku yetu ya leo tutaanza kuzungumzia idhau nabii sallallahu alayhi wasallam, maudhi aliyoyapata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika kulingania dini hii ambayo leo umeipata kiulaini. Leo unajifaharisha kwa wewe kuwa Muislamu. Leo unaona fieri kabisa wewe kuwa Muislamu. Umepata fursa ya kumjua Allah mmoja wa pekee na kuutambua Uislamu ulivyo, lakini jua kwamba mwanzo wa Uislamu yalikuwa mazito na yalikuwa magumu, hasa Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuhukumiwa na viongozi wa Maka kwamba hivi sasa wanachukua jukumu na wanaweka mlango wazi kila yule mtu ambaye ana uwezo wa kumfanyia mtume kipiki, kumfanyia mtume ovu na baya na vitimbi, mlango uko wazi, mlango unafunguliwa. Kuanzia wakati huo, kwa hivyo maisha ya bwana mtume yalianza kubadilika, mambo yakawa magumu, mambo yakawa mazito. Usiku ukamuwea mchana na mchana ukamuwea usiku. Aliyekuwa mwema kwake akawa adui, aliyekuwa rafiki akawa adui, akawa sheitani, akawa ibilisi. Aliyemuona kwamba anafaa akajikuta hafai, na wale aliyofikiria kwamba wanaweza wakamuhami, wanaweza wakamsaidia, lakini kuna kipindi ilifikia wote wakawa mfano wa limawe, wote wakawa mfano wa mwarobaini kwa wao kumuwea mchungu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote hayo yaliyofanywa, Allah tabaraka wa taala hakuacha kuwa pamoja na mtume wake.
Aliendelea kumlinda, akaendelea kumuhifadhi, akaendelea kuwa naye mpaka vitimbi ambavyo vilivyofanywa vyote vikawa ni vya kupotea bure. Dini ikafika pale ambapo Allah aliyokusudia ifike, na ndiyo maana ikakufikia dini tukufu ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa wewe kuupata Uislamu ambao Mtume kaupigania, maswahaba wakaupigania, wakapata shida, wakapata misukosuko, wakapata mabalaa, kama tutakavyoona katika safari yetu tuliyokuwa nayo ya historia kabisa ya mwanzo wa Uislamu, kutoka kwa Bwana Mtume mpaka kwenda kwa maswahaba mpaka Uislamu kukufikia leo wewe kuwa uko nao mkononi. Sio haja, sio hoja, japokuwa unauchafua, japokuwa unauaibisha, japokuwa unaufanyia mabaya, basi jua kwamba wewe ulipewa Uislamu uliokuwa mweupe, wenye nuru, wenye kung'aa. Kama unauchafua uchafue, na ujue kwamba utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, wa awaluhum Abu Jahal, mtu wa kwanza kabisa ambaye aliyojitokeza kwa kuleta rai na kwa kuleta sapoti na kuunga mkono kila yule ambaye anayeleta fikra ya kumuudhi Mtume alikuwa ni Abu Jahal. Wa hadha, na huyu Abu Jahal huwa Firauni lihadhihi al-umma, huyu Abu Jahal ndiyo Firauni wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Musa alikuwa na Firauni wake, na Firauni wa Nabii Muhammadi ni huyu Abu Jahali ambaye hivi sasa tunamfungulia rekodi, tutakuwa naye huenda siku mbili siku tatu tukitazama vituko ambavyo alivyokuwa akimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika kuendelea na darsa letu, nimeomba tuwekeane sawa, wewe unayenisikiliza na wewe unayesoma dini na wewe ambaye kila siku utakapokuwa unasikia kuna tabaka nne. Jambo la kwanza na kuomba, utakapokuwa unasikia akisemwa Allah, pale pale tamka kwa ulimi wako ndani ya moyo wako bila kutoa sauti, useme jalla jalaluhu au subhanahu wa ta'ala. Ukisikia natajwa Allah unasema jalla jalaluhu au subhanahu wa ta'ala. Akitajwa Muhammad pale pale ufike unasema sallallahu alayhi wasallam, umtakie rehma mtume wako kwa kazi ambazo alizozifanya, kwa jitihada ambayo aloifanya, kwa umri wake kuutoa muhanga, na kwa yale ambayo aliyopambana nayo mpaka wewe kuupata Uislamu. Ameangamia yoyote yule ambaye atakayetajwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake wala hakumwombea dua, mtu huyu kaangamia, tena kaangukia pua. Na usisahau ndugu yangu, katika kumtakia rehma mtume na kumswalia mtume, ndani yake mna thawabu nyingi zisizokuwa na mfano. Moja katika fundisho la Bwana Mtume anasema, yoyote yule ambaye atakayebahatika akasikia mtume anatajwa mbele yake akamswalia, basi Allah tabaraka wa taala huleta malaika wanamswalia mara 10, wanamtakia rehma mara 10. Ukimtakia rehma mtume wetu mara moja, we unatakiwa rehma na Allah mara 10. Thawabu zilioje ndugu yangu Muislam. Kwa hivyo tunawekana sawa katika darsa letu. Utakapokuwa unasikia Muhammad anatajwa, pale pale unafika unasema sallallahu alaihi wasallama kwa sauti ndogo bila kupiga kelele. Ikiwezekana sauti yenyewe imalizikie kwenye mdomo, iwe ni sauti ambayo itakayotembea na ulimi na mdomo wako na meno, sallallahu alaihi wasallama, bila kupiga kelele, bila kupaza masauti. Hii ndiyo manhaji yetu ya sunna wal jamaa ala manhaji salafi.
Alafu baadaye ukisikia anatajwa sahaba, pale pale ufike unasema radhiyallahu anhu. Sahaba yoyote atakayetajwa kwa jina, basi wewe wajibu wako ni kusema radhiyallahu anhu. Allah tabaraka wa taala amridhie, Allah tabaraka wa taala mpokelee jitihada yake, kwa sababu na maswahaba walifanya kazi kubwa sana, walikutana na magumu, wakakutana na mazito, kama tutakavyoeleza katika darsa letu. Na pindi utakaposikia anatajwa Abu Jahali, pale pale fika unasema la'natullahi alaihi. Abu Jahali la'natullahi alaihi, Abu Lahabi la'natullahi alaihi. Ha? Haya majina haya ambayo yaliyemuuzi Mtume, haya majina haya ambayo yalikuwa namba moja katika kufanya vituko vya kumuuzi Mtume, utakaposikia mojawapo pale pale unafika unasema la'natullahi alaihi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, nadhani kwamba ratiba ya mafundisho yetu ya majina haya manne, kila tutakapokuwa tunasikia mojawapo, Abu Jahali la'natullahi alaihi, Abu Lahabi la'natullahi alaihi, Allahu jalla jalaluhu subhanallah, Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, sahaba radhiyallahu anhu. Kwa hivyo huyu ndio utaratibu na ndio utakuwa umepatia na ndio tutakwenda sambamba katika darsa letu na katika maisha yako ya Uislamu. Popote pale utakapomsikia Mtume, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sauti nyembamba, kwa sauti ndogo isiyomkera hata jirani yako mliokuwa naye, isiyosababisha kuleta maudhi hata kwa mwenzio, iwe ni sauti ambayo itakayomalizikia mdomoni mwako bila mtu aliyokuwa karibu yako kujua lolote au kusikia chochote. Naam ikhwani, ndiyo ndugu yangu, tunaendelea sasa na darsa letu katika maudhi ambayo yaliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya wale viongozi kuchukua azimio na kuchukua agenda zao, na pale pale wakaweka karar kwamba hivi sasa tunabadilisha mfumo wa Abu Talibu, hatutaki, tunataka kupambana moja kwa moja na Muhammadun sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe, lenye kuwa liwe, tumshinde, tumzimishe au atushinde atuzimishe. Ndugu yangu, mapambano yalikuwa ni makubwa. Wa kwanza ambaye aliyeanza na akasimama alikuwa ni nani? Abu Jahali. Baada ya ule mkutano kumalizika, kila mmoja alitoka akaenda nyumbani kuanza kufikiria na kupanga mikakati kwa yale ambayo atakayoyafanya. Asubuhi yake ilipofika, ilibidi wazee ile mikonja ile, wale viongozi wa Al-Kaaba, wale viongozi wa Maka, wale wakereketwa, wale wanayechunga yale masanamu, wale wasiotaka kumsikia Muhammadi, wale wasiotaka kumuona Muhammadi, wakakusanyika tena, wanasubiria kila mtu alete fikra yake na kila mtu alete mawazo yake. Kama ni kumuunga mkono wamuunge, kama ni kumsaidia wamsaidie, kama ni kila anachokihitaji kwao basi atowe ombi lake wamsaidie, ili mambo yao waliokuwa nayo ya kumzimisha Muhammadi yatendeke. Walipokusanyika mara ya pili, basi yauman minal ayam, basi moja katika masiku ambayo walipokaa pale, qala Abu Jahali, Abu Jahali alisimama, akasimama kwa sauti akawaambia, ya ma'shara Quraishi, enyi viongozi wa Makuraishi, enyi Makuraishi, leo nimekwisha pata fikra iliyokuwa nzuri, fikra ambayo mkiniunga mkono kwayo italeta matunda na yale matakwa yetu inawezekana tukayafikia nafasi yake, na msiponiunga mkono tutaendelea kufanyiwa yale ambayo tunayofanyiwa kila siku. Wale Makuraishi wakakaa wakamsikia Abu Jahal, ndiyo baba, umeleta fikra gani? Umeleta mawazo gani? Wewe unataka nini? Tukusaidie nini? Akawaambia, ndugu zangu, kaeni kimya, mnisikilize yale ambayo ninayetaka kuambieni. Wale viongozi wote wakakaa kimya, macho wakayatoa kwa mzee. Alikuwa anaitwa Abul Hakam, baba wa hekima. Wakakaa kimya, wanamsikiliza yale ambayo amekuja nayo.
Kama suluhisho la kutatua matatizo ambayo yako kati yao na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yako kati yao na masanamu, yako kati yao na itikadi ambayo Muhammad amekuja nayo, kwa sababu itikadi ya Muhammad ni ya kukataa kuabudu masanamu na itikadi yao ni ya kuabudu masanamu. Itikadi yao ni kuitakidi kwamba yale masanamu yana uwezo wa kuweza kuwasaidia kwenda kuwasemea kwa Allah tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi. Itikadi ya Nabii Muhammad nayo ni itikadi ambayo masanamu hayafai, hayadhuru, wala hayana uwezo wa kumsaidia mtu chochote, wala yao yenyewe hayana uwezo wa kujisaidia kitu. Kwa hivyo mapambano yakawa ya itikadi, mapambano mazito. Muhammad haogopi kitu, na wao wanasema lazima Muhammad tumzimishe. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Jahali pale pale akafika na simama, wazee wote wakakaa wanamsikiliza. Waqala lahum, akasema akiwaambia, inna Muhammadan qad ata ma tarawna min aibi dinikum wa shatmi alihatikum wa tasfihi ahlamikum wa sabba abaikum inni uahidu Allaha la ajlasanna lahu ghadan bihajarin la utiqu hamla fa idha sajada fi salatihi radakhtu bihi ra'sahu fa aslimuni inda dhalik aw imna'uni. Akaleta taarifa, jameni, mimi niliyoyakusudia ni haya. Enyi Makuraishi, bila shaka mnayaona ambayo Muhammad kayaleta. Muhammad amekuja analeta mambo mazito, mambo ya mtoto kukataana na baba, na mambo ya baba kukataana na mtoto, mume kutofautiana na mke, na mke kutofautiana na mume, watu kuacha kuabudu masanamu ambayo wamezaliwa wanakuwa wanaona wababu zao na wababa zao wanayaabudu. Leo masanamu yanakuwa yanakamatwa kama ni vitu vya kawaida. Leo mnamuona Muhammad amekuja na mambo ya kuaibisha dini yenu, kuonesha kwamba dini yenu haifai, ambayo mmezaliwa mmo ndani na mnaabudu na mna itikadi. Leo anakuja na waonesha kwamba itikadi yenu ni itikadi potovu ambayo mkiishi nayo na mkafa nayo moja kwa moja mnakwenda motoni. Leo mnamuona Muhammad anavyotukana masanamu yenu, anakosha kwamba hayafai, hayana lolote. Leo Muhammad anazipumbaza akili zenu kwamba hazifikiri wala hazioni wala hazina lolote. Mnamuona Muhammad anoyafanya, hamyaoni hayo? Wasaba abaikum, na mnamuona jinsi Muhammad anavyotukana wa baba zenu kwamba walikuwaga hawana akili, ndio maana wanasujudia masanamu na ndio maana waliishi katika hayo masanamu. Inni uahidullah. Sasa kwa hiyo, kwa hayo yote ambayo nimeyazungumza, hakika mimi namuahidi Allah tabaraka wa taala, namuahidi Allah tabaraka wa taala lenye kuwa likitakaliwe, la ajlasanna lahu ghadan bihajarin la utiqu, na waambieni na waapieni hivi, mimi kesho nitakwenda nilitafute jiwe na nimekusha liandaa jiwe ambalo mimi mwenyewe kulinyanyua siliwezi, lakini nitakaa nalo hilo jiwe. Nimekwisha litafuta na nimeliandaa na nimekaa nalo hivi, nasubiria kesho alfajiri. Kawaida yake anakuja hapa kuna kwa Alkaaba, anakuja kuabudu katika hiyo dini ya Mungu wake, anakuja kutufa Alkaaba, anakuja kusujudu hapa, anamsujudia huyo Mungu wake, wala hasujudii masanamu yetu, wala hayaombi masanamu yetu. Sasa mimi nasema nitakaa pembeni mlangoni, nitakaa kando kabisa. Saa anakuja nitamuacha akisujudu tu, nitafika na kamata lile jiwe nalinyanyua, nafika na kwenda kichwani kwake nalivugumiza pa, nafika nalipiga kichwa chake kinafika kinasambuka moja kwa moja. Alafu baada ya kusambuka kichwa chake, pale pale mzizi wa fitna unafika unakuwa umemalizika. Alafu nafika nasubiri Banu Abdi Manafi Wafanye kile ambacho wanachokitaka. Kama na mimi wataniua basi waniue, lakini nimemaliza mzizi wa fitna, kwa sababu nikimuua tu Muhammadi akatoweka tayari moja kwa moja, na wale waliyemfuata watafika wanaacha, kwa sababu kiongozi wao atakuwa amekufa, yule aliyejidai kwamba ndiyo mtume wao atakuwa ametoweka. Fa aslimuni inda dhalik au imnauni. Ndugu zangu, nyinyi ndiyo tunayoshirikiana pamoja, ninaomba mniunge mkono kwa hii fikra, au ninaomba mnikataze, au kama mna fikra nyingine muweze kunizidishia, lakini mimi leo nataka nikate mzizi wa fitna. Sitaki leo mahangaiko, watu wasumbuke, akili huku akili huku. Mnasemaje ndugu zangu? Abu Jahali akawa amesimamia hapo. Wale wote waliokuwa pale ndugu zangu, wote pale pale wakapiga mikono wakasema, Abu Jahali umetatua tatizo kwa wepesi haraka sana. Ilo tatizo ndio tatizo ambalo tulikuwa tunafikiria litatokaje. Bila shaka ukishakuwa na hilo jiwe lako umelinyanyua. Ndugu zangu, hawa ndugu zetu walikuwa na mambo mazito sana, walikuwa na mambo magumu. Pale pale wakafika wanamwambia, bwana, ilo tatizo linatatua kabisa tatizo ambalo tuliokuwa nalo, kwa sababu ilo jiwe kwanza huliwezi kwa ukubwa. Hawakufikiria sasa, mwenyewe kashazungumza haliwezi kwa kulinyanyua, sasa atalinyanyuaje ampige Muhamadi? Lakini kwa kuwa fikra zao zilikuwa katika kumuondoa tu Muhamadi, wenyewe hawakutaka kujali kufikiria aliyemtuma Muhammad yuko wapi, aliyemtuma Muhammad anaona, aliyemtuma Muhammad ana walinzi. Ayo yote kwao hawakutaka kufikiria. Wao fikra yao na lengo lao Muhammad awatoke tu macho tu, kisha baadaye wajiikalie. Ndivyo watu waovu katika maisha wanavyoishi na ndivyo wanavyokaa. Hawataki kuona jambo la kheri au jambo lizuri, wala hawataki kumuona mwanadini anakuja kuwaelekeza. Huwa wanachukia, huwa wanakasirika, huwa wanakuwa na roho mbaya. Chochote kile ambacho wanaweza kukifanya wako tayari kukifanya, awatoke tu ndani ya macho. Ndiyo yaliyokuwepo kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale pale wakamuunga mkono wote kabisa, wakasema rai ambayo umekuja nayo ni 100 kwa 100, tunaiunga mkono, na sisi tunamuomba Mungu yule aliyeumba mbingu saba haraka sana atuamshe ili tuone kizaazaa ambacho kitakachotokea baada ya Muhammadi kufa, kwa sababu wao wafika wanaona kwamba ni lazima kabisa Muhammadi alfajiri atakuja kuna kwa Alkaaba, ataswali na atasujudu, na Abu Jahali pale pale atafika na ananyua jiwe anapiga kichwani, mambo kwisha na yanamalizika. Walipoafikiana wote kwa pamoja na wakampa mkono na wakampongeza na wakamuonesha kwamba rai yake inafaa, mkutano ukawa umefanya nini? Unamalizika. Kazi ikawa imebaki kwa nani? Kwa Abu Jahal. Ndugu yangu Muislamu, falamma asbaha, zama ilipofika usubuhi, akhadha hajaran kama wasafa, alikwenda moja kwa moja akalichukua jiwe moja kubwa kabambi kama alivyolisifia. Kwa kweli lilikuwa ni jiwe mkulinyanyua, alikuwa kabisa na kula misaya kabisa nahangaika. Maana yake lile jiwe ambalo akilinyanyua kibahatika akiligonga tu kwenye kichwa cha Bwana Mtume, pale pale kichwa cha Bwana Mtume kinafika kinafanya nini? Kinasagika. Thumma jalasa lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam yantadhiruhu, kisha akafika na kwenda njiani, akaenda pale kunako njia sehemu ya pale penye Muhammad anapita, anakwenda kusujudu pale kunako Alkaaba, na yeye akaenda kando akakaa na lile jiwe lake anamsubiri Muhammad. Akija tu akisujudu tu pale pale anakamata jiwe lake anapiga kwenye kichwa cha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, waghada alayhi salatu wasalam kama yaghdu ila salatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama mambo haya alikuwa hayafahamu, mambo haya alikuwa hayajui. Ilipofika kama kawaida yake, aliamka Akaamka usubuhi akaenda kama alivyokuwaga anakwenda kuna kwa Alkaaba bila tatizo lolote wala bila jambo lolote. Ndugu yangu Muislam, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Muhammad, hao makafiri na washirikina wanakufanyia vitimbi, wanakuundia njama za kukufanyia mabaya na kukuua. Wa akidu kaida, na mimi nitawafanyia vitimbi. Wanakufanyia vitimbi, wanakufanyia hila, wanakufanyia mipango ya kukumaliza. Muhammad, usiwi na tatizo la aina yoyote. Mimi Allah naona, mimi Allah nasikia, na kila wanachokifanya nakiona. Wa akidu kaida, na mimi nitawafanyia vitimbi. Wewe subiri. Ndugu yangu Muislam, Makuraishi tayari moja kwa moja vitimbi wamekwisha vifanya, maandalizo wamekwisha yaandaa. Abu Jahali anasimama, anakaa na jiwe lake kwa kusubiria Muhammad akisujudu pale pale anyanyue jiwe lake apige kichwani. Muhammad amekuja kama kawaida yake mpaka akafika kuna kwa Alkaaba, akatufu, akamaliza, akachukua rakaa mbili, akaswali kama kawaida yake, hana tatizo la aina yoyote. Wa Quraishun yantadhiruna ma Abu Jahali fa'il. Na kana kipindi hicho wale makuraishi waliamkia pale kuna kwa Alkaaba, walikuja kusimama pale wanatazama kama watu ambao hivi sasa wako wanaangalia Mondial, wanasubiria waangalie mechi kati ya Muhammad pamoja na Abu Jahali yatakayotokea. Wanatazama kwa mbali, wanatazama kwa karibu, wote wanatazama Abu Jahali, Abul Hakam atakavyonyanyua lile jiwe avimbe nalo, Mtume kichwa chake kiko chini, afika anapiga kwenye kichwa cha Muhammadi, Muhammadi asagilie mbali, afie mbali. Ndugu yangu Muislam, hayo walipo Muhammad aliposujudu, falamma sajada alayhi salatu wasalamu kaadatihi, Mtume aliposujudu kama ada yake, hana tatizo la aina yoyote. Ihtamala Abu Jahal alhajar, pale pale Abu Jahal alifika anasimama. Baada ya kusimama akalinyanyua lile jiwe lake kwa nguvu, akavimba nalo. Wa aqbala nahwahu, akaenda kasogelea pale penye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa, akafika pale akasogelea. Aliposogelea pale mpaka akafika sawasawa na kichwa cha Nabii Muhammad pale pale. Ndugu yangu Muislam, alipofika pale mzee wetu alipomsogelea, rajaa ilaihi, pale pale alisogea nyuma, akasogea kutoka karibu na penye alikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munhazima munqati'an launuhu min alfazi'i warama hajarahu min yadihi. Pale pale mzee alifika na rejea, alifika na rejea haraka sana, jiwe alilokuwa nalo akafika na litupa chini pembeni, akawa na oga uliokuwa mkubwa. Mzee yuko anatetemeka na oga. Watu waliokuwa kule pembeni wako wanatazama, wakashtuka watu wote, jameni, Abu Jahal amekuwa kitu gani? Amekuja vizuri sana, jiwe amelinyanyua, anaenda mpaka anafika karibu na kichwa cha Bwana Mtume, anataka kutupa jiwe. Pale pale tunamuona mzee anaanza kutetemeka, jiwe anapiga pembeni, huyo mzee anakimbia. Kuna kitu gani? Muhammad mwenziwe anaendelea na sujudu, hana taarifa ya aina yoyote. Subhanallah, Abu Jahal akatoka haraka sana, anakimbia. Alipotoka Mtume akaswali, Mtume akamaliza. Baada ya kumaliza akayafanya mambo yake. Baada ya kuyafanya mambo yake akatoka zake kuna kwa Alkaaba, akaenda zake nyumbani, hana tatizo la aina yeyote. Abu Lahabi yeye mwenzetu amekwenda, yuko anakimbia nyumbani kwake, anatetemeka. Makuraishi wote waliokuwa pale wakaona ajabu. Faqama ilaihi rijalun min Quraish, pale pale wanaume katika Makuraishi, miongoni mwa makundi katika Makuraishi, wakaona hapana, lazima tumwendeye mzee Abu Jahali. Mambo gani ambayo yametokea leo? Katuaibisha. Leo ndio ilikuwa siku ya fitna kumalizika, leo ndio ilikuwa siku ya kukata mzizi. Sasa tokeo liliyotokea ni nini? Wakamwendea mzee.
Walipomfikia mzee nyumbani kwake, mzee yuko anatetemeka hapa na hapa, anaangalia mbinguni, hapa na hapa anaangalia mkono wa kushoto, hapa na hapa anaangalia mkono wa kulia. Wakasema mzee, jameni, mzee kachanganyikiwa. Faqalu la, pale pale walipofika wakasema, malaka ya Abal Hakam, ewe Abal Hakam. Alikuwa ni baba wa hikma, maana yake maneno yake yalikuwa ni hikma, yalikuwa hayapingwi. Wakamwambia ya Abal Hakam, ewe baba wa hikma, subhanallah, kitu gani ambacho kimetokea? Kitu gani ambacho kimetokea? Qala, akasema ndugu zangu, yaliyotokea tangu nizaliwe nilikuwa sijayaona. Qumtu ilaihi liaf'al ma qultu lakum. Subhanallah, niliposimama, nilisimama na lile jiwe langu nende nikayafanye yale ambayo niliyowaambia kwamba nitayafanya, nikate mzizi wa fitna. Falamma danautu minhu, zama nilipomsogelea, niliyoyaona hamjawahi kuyaona. Niliona kichwa cha ngamia kikubwa kimepanua mdomo, mdomo ambao mimi wote niko tayari kuweza kuingia. Alafu nasikia sauti na nifahamisha, subutu utupe hilo jiwe kwenye kichwa cha Muhammadi, wewe na jiwe lako tunakumeza. Ngamia sijawahi kumuona ukubwa wake, mdomo alivyoupanua ni wa kunimeza mimi wote, na tena ananielekea macho kwa macho na mtazama, naona moja kwa moja, nikitupa tu jiwe mimi na jiwe langu tunaangukia ndani ya tumbo la ngamia. Pale pale nikafika nasikia oga, nikaona badala ya siku za Muhammad kumalizika, siku zangu ndio zinamalizika. Ndio maana mlifika mnaona natupa chini. Pale pale nikafika nakimbia. Nilipokimbia tu ile ngamia ikarudisha mdomo. Iliporudisha mdomo fasi moja, ngamia kaenda zake. Na hapa penye mimi niko ninaoga uliokuwa mkubwa, ndio maana niko natazama sasa, tazama ile ngamia isije kanifuate ikanimalizia hapa hapa ambapo mimi nilipokuwa. Fawallahi, nawaapieni kwa yule aliyeumba mbingu saba na ardhi, ma raaitu mithlahu qattun, sijawahi kuona ngamia iliyokuwa kubwa kama hii ngamia ambayo nimeiona, sijawahi kuiona. Wale watu waliokuwa pale vicheko kwe wakacheka. Abal Hakam, we umekuja unasema unamaliza, sasa leo nakuna tuletea viroja vyenye havieleweki. Wakamwambia tulieni. Hiyo ilikuwa ni etape namba moja, na kwenda kuunda namba mbili, na namba mbili itakapokuja nitakuja na rai nyingine ambayo kama hii imekosea basi ya pili haitomuacha Muhammad. Allahu akbar. Ndugu yangu Muislam, mambo haya yalipotendeka, wale waliokuwa pale baadhi yao waliposambaa wakaenda moja kwa moja mpaka kwa Nabii Muhammad. Walipofika kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakamfahamisha Muhammad, unayajua mambo yaliyokuwa leo alfajiri? Muhammad akasema sijui kitu hata kimoja. Basi kabidi wakamuhadisia yote ambayo yaliyotokea. Walipofika kwa ile ngamia ambayo iliyopanua mdomo ikataka kumeza Abu Jahal na lile jiwe lilokuwa nalo lilokuwa nataka kumpiga Muhammad, pale pale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatabasamu. Alipotabasamu akafika na waambia, dhaka Jibril, huyo nyinyi sio nyinyi hamumjui, huyo sio ngamia, huyo alikuwa ni rafiki yangu mpenzi, huyo alikuwa ni jamaa yangu, huyo alikuwa ni mwalimu wangu ambaye jina lake ni Jibril, ambaye anayeniteremshia wahi, ndiye ambaye Allah tabaraka wa taala alimtuma aje kunilinda kunako vituko ambavyo nilivyokuwa nimefanyiwa. Ndugu yangu Muislamu, hicho ni kituko cha kwanza ambacho mzee Abu Lahabi la Abu Jahali laanatullahi alaihi ambacho alichokifanya kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kutaka kummalizia, na Allah tabaraka wa taala akamnusuru mtume wake na akamlinda mtume wake na akamletea kiumbe cha kuja kumuhami. Na wewe ndugu yangu Muislam, hapana kuokopa kuzagaza dini ya Allah. Hapana kuokopa kusema ukweli. Allahu yahmika, Allah atakuhami, Allah atakulinda, Allah atakuhifadhi kama alivyomuhifadhi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na vitimbi vya watu wabaya. Hii ni namba moja, ndugu yangu Muislam, katika vitimbi vya Abu Jahali. Allah tabaraka wa taala akipenda akatuwazima uhai, kesho tutaangalia, je, Abu Jahali aliishia hapo au alibadili mbinu au alifanya nini? Je, kitendo hiki kilichotokea kilimfanya mtume awe na woga aache kuendelea kwenda kuna kwa Alkaaba au alifanya nini? Insha Allah tunasimamia hapa. Allah tabaraka wa taala akitujalia, tutaendelea kuangalia huyu Abu Jahali na vitimbi vyake na watu wa Maka na mtume, mambo yaliendeleaje katika kazi ya dini. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tusaidie twenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Allah tulipe na yale tunaokosea Mwenyezi Mungu atusamee. Tukutane mara nyingine katika Rais TV Nurul Islam. Na jaribu kufata maelekezo utakayekuwa unaelekeza, uwe unapata vipindi vyetu kwa urahisi sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.